Ni katika mwendelezo wa matukio na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Mwenyekiti wa UVCCM Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma, ndugu Salum Ismail, ameeleza mchango wa Rais Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali kwa vijana wa Kitanzania na namna vijana wanavyoweza kuchagiza maendeleo ya nchi. Ndugu Salum ameyasema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari leo tarehe 12 Februari mwaka 2023 katika ofisi yake, ambapo ametolea ufafanuzi mikakati mbalimbali ya kimaendeleo inavyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Pia ametoa rai kwa vijana kutumia fursa mbalimbali zinazowazunguka ili kujipatia maendeleo.
Kimsingi jana tumeona kwa namna ya pekee historia imekwenda kujengwa katika nchi hii ya Tanzania. Tumeona Rais wa awamu ya sita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wasomi wa nchi hii ya Tanzania kutoka pande mbalimbali. Kuna wasomi wametoka Zanzibar, kuna wasomi wametoka Tanzania bara. Wote kwa pamoja kupitia TAHLISO wameweza kuitika wito pale Ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi sisi kama Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu ambaye tunawakilisha wanafunzi wasomi katika mkoa wa Dodoma, tunapenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kipekee kabisa kwa kitendo cha kiungwana ambacho amekifanya jana kwa wanafunzi, kitendo cha kuongeza pesa ya boom kutoka shilingi 8,500 fedha za Kitanzania mpaka shilingi 10,000. Hii yote ni mapinduzi katika sekta ya elimu, na tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imani yake kubwa imejikita katika swala zima la elimu. Tunaona hapo nyuma wanafunzi walikuwa wakihitajia sana kuongezewa pesa za matumizi. Ameweza kulifanya hilo kwa uzalendo mkubwa. Kwa hiyo sisi kama Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma tunaendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kwamba taifa lolote ambalo linawekeza katika elimu basi hupelekea mapinduzi makubwa katika nyanja mbalimbali, katika nyanja ya kiuchumi, katika nyanja ya kisiasa, katika nyanja ya kijamii. Tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee katika swala zima la mikopo ya elimu ya juu ambayo kimsingi ndio ilikuwa ajenda ya jana pale Ikulu. Tunaona tukiangalia katika bajeti amekuwa akitoa kipaumbele katika swala la elimu upande wa mikopo ya elimu ya juu. Tukiangalia tangu ameingia madarakani katika bajeti ambazo kimsingi zimekuwa zikipangwa na serikali kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupa kipaumbele wasomi wa vyuo na vyuo vikuu. Tukiangalia bajeti ya 2020 na mwaka 2021 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 464 ziliweza kutengwa. Pesa hizi zimetengwa na kuweza kuwanufaisha wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kiasi cha 149,398. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika tasnia hii ya elimu. Vile vile tukiangalia katika miaka yake miwili katika swala zima la elimu, mnamo mwaka bajeti ya mwaka 2021 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha kipaumbele kwa wasomi wa vyuo vikuu aliweza kutenga kiasi cha bilioni 570. Kiasi hiki kimekwenda kuwanufaisha wanafunzi 177,605. Ukijaribu kuangalia trendi hiyo utaona kwamba trendi imekuwa ikipanda kutoka mwaka mmoja na kwenda mwaka mwingine. Lakini nipende kuwaondoa hofu wa Tanzania.
Kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuipa kipaumbele Wizara ya Kilimo. Tumeona kwa namna kwa mara ya kwanza aliweza kusambaza vifaa kwa maafisa ugani pamoja na pikipiki, vifaa vya kupimia udongo. Takribani maafisa ugani 7,000 nchi nzima walipata pikipiki. Maafisa ugani 7,000 nchi nzima walipata vipimia udongo. Tukiangalia upande wa pembejeo zimeshuka chini. Ukiangalia research mbalimbali za masuala yote ya kilimo zinafanyika katika nchi hii. Sasa unapokwenda kuzungumzia kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hana chochote alichokifanya katika swala la mfumuko wa bei, hili tutawakatalia. Unajaribu kuianisha mfumuko wa bei na nchi gani? Ukiangalia kupitia bajeti ya mwaka 2022, ndugu waandishi wa habari, 2023, Wizara ya Kilimo imeweza kuweka mpango wa kuchimba mabwawa 14. Mabwawa 14 hizi zinakwenda kuwa ni skimu za umwagiliaji. Ukiangalia katika mabwawa haya 14 yana uwezo wa kuzalisha maji cubic mita milioni 131. Sasa ukiangalia kuzalishwa kwa maji haya kuna kwenda kutatua tatizo, tunakwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio amekuja na suluhisho katika swala zima la kilimo. Mbegu bora zitatusaidia mkulima akilima kawaida atapata gunia 3 kwa ekari moja, lakini kupitia miundombinu ambayo serikali yetu imeendelea kuiandaa, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuzalisha gunia 30 kwa ekari moja. Yote hii ni mipango na mikakati ya kwenda kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi katika baa zima la njaa.